Salamu nawe pia.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Leta swali ujibiwe.
Swali langu linatoka katika Qur'ani 19:33 Suratul Maryam,
Ngapi? Ngapi? Ampe huyo. Imani iko juu yangu wakati niliozaliwa na wakati, soma hiyo
19 ngapi?
33. Na amani iko juu yangu nilipozaliwa na nitakapo.
19,
Kwa hiyo nitakapo, future tense. Soma hiyo.
19 33.
Naam. Changamka.
Mbona wewe unajikaranga tu?
Mchangamka, Salim wako hapo anamsikia.
Inasema, na amani iko juu yangu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Safi. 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 Nitakayefanya mpe. Na ni siku nitakaye kufufuliwa.
nitakayo kufa.
Nitakaye kufufuliwa. Ya mwisho, ehe, swali.
Sawa. Wakati Yesu anauliza ngoja, singoje kwanza, si swali nauliza.
Si kuuliza. Uliza swali. Sawa, uliza.
Nauliza hivi, wakati Yesu alipokuwa akisema hivyo alikuwa na miaka ngapi?
Naam.
Maana anapokuwa akisema anasema kitu ambacho kitafanyika baadaye, kwa maana alikuwa mdogo, baadaye atakufa na mwishowe atafufuka. Je, mnayakubali haya maandiko ama mnayatupa?
Salimu wanajua kama tunakubali. Salamu alaykum.
Ndio maana kutupatupa watu sawa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam kaka, kwanza Qur'ani tunaikubali 100%, hayo maneno tunayakubali. Naam, tatizo liko wapi?
Tatizo ni kwamba mnasema Yesu hakufa, hakufufuka, ilhali yeye mwenyewe anasema hatakufa na atafufuka na tena atanyanyuliwa.
Naam, kabisa kabisa.
Kwa sasa hivi tunajua kwamba Yesu, sisi wa Kristo tunaamini kwamba Yesu alikufa na alifufuka, nyanyuliwa, na nyinyi mnaamini kwamba Yesu yuko mbinguni, ilhali alikuwa wapi? Duniani. Hivyo ina maana Yesu alikufa akafufuka na akanyanyuliwa kwa nani? Kwa Mungu.
Tatizo ni kwamba unauliza aya kwa Qur'ani kisha unaweka imani yako ya Ukristo. Hapo ndio tatizo, kwa sababu maneno unayazungumza na maneno Qur'ani inazungumza ni mambo mawili tofauti.
Hamna, hamna.
Qur'ani 19:30, mwanzie hapo.
19:30 nasema, Na yule mtoto akasema,
Ehe. Sikiza, haya ni maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anateremshiwa na malaika Jibril kumuhusu Nabii Isa ibn Maryam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sikiza habari.
Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Yule mtoto akasema, sikiza kwanza, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu. Yesu sio Mungu, ni mja wa Mwenyezi Mungu. Malizia tena, Mungu amempa kitabu huyu Yesu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Sikiza tena, huyu Yesu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Tena Mungu amemfanya huyu Yesu ni mbarikiwa popote alipo. Ehe.
na amenihusia sala na zaka madamu ni hai,
Tulia kwanza, Yesu alikuwa akisali na amehusiwa kutoa zaka, kama ana mali atoe zaka. Hii ni ibada katika ibada za Kiislamu, kusali na kutoa zaka. Malizia.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jauri mwovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Ehe. Na amani. Ehe. Sikiza kwanza, siku aliyozaliwa ni siku ya amani. Malizia.
na siku nitakayokufa.
Tulia sasa. Yesu anasema siku atakayokufa ni siku ya amani, sio kifo ya kuchapwa na kuwekelewa misumari. Hiyo sio kifo ya amani, hiyo ni kifo ya adhabu. So Yesu anakataa vifo vya aina hiyo. Yeye anasema atakufa kifo cha amani, lakini kifo cha kuchapwa, kuwekwa misumari kichwa, sijui kudungwa na mkuki, hiyo hakuna vitu kama hiyo. Malizia.
Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu. Malizia.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndiyo maneno ya ukweli ambayo
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Wakristo wanaifanyia shaka. Kwanza umeuliza alizungumza wakati huo akiwa na umri mgani? Alizungumza siku aliyozaliwa, so alikuwa na umri wa siku moja. Na nisikize vizuri, akazungumza amani iko juu yake siku aliyozaliwa, kwa sababu asazaliwa, na siku atakayokufa. Sasa katika Qur'ani hakuna mahali tumeambiwa Nabii Isa amekufa, ila alifanyiwa hivi. Qur'ani 2, Qur'ani
Tatu.
458.
Inasema 58
Tulia kwanza, unajua ameenda sokoni na mimi swali ikiisha ndio hivyo. Sasa huwezi, you cannot serve two masters at the same time. Hauwezi kunisikiza na huo unamsikiza mwenzako. Subiri mwenzako aulize swali yake, isiwe yeye ndio mwalimu wako. Afadhali tuachane na wewe tuende kwake huyo mwalimu wako kuliko wewe basi awe anakupa maneno, itakuwa hautaelewa. Ukinipa ruksa naenda kwake direct kuliko niende kwako, kwa sababu naona anakupa maneno ni kama wewe haupati. Qur'ani 458.
inasema bali Mwenyezi Mungu
Sikiza, mbali Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, hajakufa, amenyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
alimnyanyua kwake.
Lakini katika imani yetu, katika hadithi sahihi, Nabii Isa ibn Maryam atarudi na atakufa na atazikwa na atafufuliwa. Hiyo ndio imani yetu, kwa sababu katika Qur'ani hakuna mahali inasema Nabii Isa alikufa. Mayahudi walifanya hila, Mungu akabadilisha hila zao. Mpe kidume sasa. Ndio hiyo imani yetu baba, na ndio Qur'ani inamaanisha hivi.
Hiyo ndio ni kweli, lakini Qur'ani inasema kwamba siku niliyozaliwa, siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa, na siku nitakayonyanyuliwa.
Naam, kuwa hai kabisa.
Hivyo ina maana kwamba lazima angeweza kupitia kufa.
Hiyo ni fikra yako.
Ngoja hayo, angepitia kunyanyuliwa kwanza kabla.
Hiyo ni fikra yako. Tulia, tulia kidogo, tulia. Usaienda shule?
Mbona hakusema siku niliyonyanyuliwa na siku nitakayofufuliwa, kufufa na kufufuliwa?
Tulia, tulia. Umeenda? Tulia. Usaienda shule?
Nilienda shule vizuri,
Asante. Ako mtoto mdogo anasema siku nitakayofanyaje?
Tumia mic.
Akiwa mtoto mdogo anasema siku nitakayofanyaje?
nitakayokufa hajakufa.
Amekufa. Oh, asante, ubarikiwe. Swali nyingine?
Chukua huyo mwingine.
Aya, mpe mwalimu wake.
Yaani shida tabu ni moja tu, tabu ni moja tu.
Alafu Ustadhi Ali, niwachie yule kijana asome kidogo. Njoo hapo. Haya, mpe mwingine aulize swali.
Kaa chini wewe.
Maanake hapa ni kuelewa, hamna cha kwenda hivi wala hivi. Haya, mpe huyu wa mwisho.
Kaa chini.
Tulia wewe. Mpe huyu wa mwisho kabisa aulize swali. Wewe utauliza tu, usiwe na wasiwasi. Haya, kaka wanakuita nani?
Naitwa Argwings Alfaxad, ama ukipenda niite Ibrahim.
Ibrahimu, eh?
Naam.
Mashallah, Mwenyezi Mungu akuongoze ukuwe Ibrahimu wa kweli. Sababu hata sunna naona uko nao.
Nina swali
Lete swali yako, swali moja moja hapa.
moja moja. Swali langu ni hili: mwalimu aliyefunza wa kwanza,
Naam. Wachana mwalimu, uliza swali yako tafadhali.
swali nauliza katika mada.
Aha.
Mwalimu aliyefunza akaja akafunza akasema wamemsingizia mtu mwingine aitwaye Simioni Mkirene, na akatusomea 19 Yohana.
Naam. Naam. Naam.
Sasa ningependa kuweka swali langu hivi, nisomee 19:19 Yohana, kisha niweke swali.
Aya 19:19 Yohana aweke swali yake.
19 19 19 Yohana.
19 Yohana. Alafu Ali na Idris nataka kuwanyanyua katika hiyo kiti. Maana nataka maswali hapo ikae. Tafadhali. Swali ya kwanza ndio hii iko hapa. Pumzika hapa brother. Pumzika kwa kiti. Anahitaji Wakristo ambao wanajua Mungu, Wakristo. Wasabato walisema jana, Wasabato tu ndio wanauliza maswali hapa, wao hawapati nafasi. Hebu nione Wakristo. Yaani Kayaba kumeisha Wakristo eh? Wote Waislamu. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Mungu aongoze. Mkristo, kuna Mkristo amebaki hapa Kayaba?
Hamna.
Mkristo hata mmoja amebaki Kayaba?
Wamesilimu wote.
Oh, ni Mungu mmoja tu. Njoo unisalimie brother. Wewe ndio umebaki tu. Na utaenda kanisani upate ni wewe peke yako. Hebu muzika kwa hii kiti. Si unaona hao wengine hawanyanyui kwa sababu wasajua ukweli. Hao wengine wasajua ukweli, ndio unaona hawanyanyui. Wasajua ukweli. Haya. Msomee aya yake ndio injike swali yake.
Naye Pilato akaandika anwani akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Na ehe. Asante, mpe mic.
Sasa swali langu ni hili, katika kitabu cha Yohana 19:19 tunaona kuna anwani imeandikwa juu ya msalaba, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Naam. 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 Ehe. Naam.
Sasa swali langu naweka ni hili, na kuomba fungu unipe ya kwamba Simioni Mkirene alikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Naam. Ehe. Naam. Naam. Asante. Kwanza fungu kabla sijakupa, kuna andiko yote Yesu alikuwa ni mfalme wa Yahudi?
Andiko ni nyingi.
Kwa sababu Kayafa ndo alikuwa mfalme wa Yahudi.
Soma Mathayo.
Na alikuwa anaongoza wakati gani, kipindi gani Yesu akiwa mfalme? Kwa sababu katika kusoma kwangu Na kuishi kwangu wakati nilikuwa Mkristo, sijaona mahali popote Yesu alikuwa mfalme, wala hajawahi tawala.
Mbili.
Labda utupatie na utupe alitawala muda gani? Tupatie mahali Yesu alikuwa ni mfalme wa Yahudi na akawa watu wana take authority kutoka kwake. Kwa sababu mimi sijaiona Yesu akiwa mfalme wa Yahudi. Kayafa ndiye alikuwa mfalme wa Yahudi na ndiposa akasema huyu Yesu akamatwe.
Sasa acha nikuulize swali.
Sasa sijui alikuwa na ufalme gani. Akakuja niuliza, hii anwani ni ya urongo na thibitisho, kwa sababu hakuna mahali Yesu alikuwa ni mtawala.
Hiyo maandiko ni uongo? Una thibitisho? Kwa mujibu wa andiko, thibitisho kwa mujibu wa andiko, haya maelezo ni ya uongo.
So maandiko mimi nakuja, wala sinanga haraka na maandiko.
Naam.
Aya imesema Yesu mfalme wa nani?
Aha. Wa Wayahudi.
Ili uwe mfalme si lazima uwe umetawala.
Aha.
Yesu alitawala kipindi gani? Kwa Wayahudi akawa mfalme wa Wayahudi, wakawa wanateka oda kwake.
Nipe 2:1 Mathayo.
2:1 Mathayo, msome.
Teremka mpaka mbele.
Msome.
2:1.
Mathayo. Mimi naenda polepole, sitaki niende mbio, ndio nimalizane na wewe kabisa katika hilo. Hiyo mambo mimi binafsi nasema ni ya urongo. Yesu hajai kuwa mfalme wa Israeli, hajai kuwa mfalme katika Wayahudi, kwa sababu wakati wake kuna mfalme aliyekuwa anatawala. Ndio Yesu akasema za Kaisari mpatieni Kaisari, kwa sababu Kaisari ndio alikuwa ndio mfalme, sio yeye Yesu. Angesema hiyo kodi nileteni mimi, kwa sababu mimi ndio mfalme. Yesu anasema nyota, ndege wa angani wana kiota ya kukaa, lakini mimi mwana wa Adamu hata mahali pa kulaza kichwa changu sina. Mfalme gani hana hata nyumba yeye? Ala, na ni mfalme. Mfalme anakuwa na kasri bana, anakuwa na nyumba yake, mahali ya kuishi. Sikiza habari wewe, teremka alete mtoto yake.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi,
zamani za mfalme Herode,
sikiza, wakati anazaliwa mfalme Herode ndio anatawala. Safi sana. Ehe, tazama,
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
walifika Yerusalemu wakisema, ehe, asante sana, mpe maiki.
Sasa andiko hilo linakosa.
Andiko hili nakosa.
Aliyezaliwa mfalme wa wapi? Wa Wayahudi.
Kuna ahadi alitawala. Huyu ni mtoto amezaliwa. Watu wanaweza penda mtoto wakasema huyu atakuwa mfalme na asiwe mfalme, kwa sababu sikiza, andiko limeanza vizuri.
Na lakini
Rudia hiyo aya, msomaji, rudia aya, tulia, rudia aya vizuri usikie.
andiko limesema,
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
Sikiza kakangu, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi
zamani za mfalme Herode,
zamani za mfalme Herode, maanake anazaliwa kuna mfalme anayetawala, na ni kweli Herode alikuwa akitawala, na Herode alikuwa na majeshi yake. Yesu wapi alikuwa na majeshi? Wapi alikuwa akitawala na majeshi yake? Kwa sababu mfalme lazima awe na majeshi na awe na serikali. Herode alikuwa na serikali yake. Ndio Herode wakati aliona mtoto wake amemchezea vizuri, alisema kichwa cha Yohana kikatwe, aletoe mtoto wake, kwa sababu ni mfalme, anatoa amri. Yesu wapi alikuwa mfalme? Wewe usijishike kichwa. Mimi nashangaa, mpe maiki. Hawa ni watu tu wanasema, watu wanaweza niita hata mimi wakasema Salim ni mfalme, lakini mimi sio mfalme, sijachukua ufalme wa Kenya. Lazima uapishwe uchukue ufalme. Wapi Yesu aliapishwa akachukua ufalme wa Israeli na alitawala mwaka gani na gani?
swali langu kwanza, nimekuuliza swali umekataa kunijibu, sijui ni mbona.
Swali umeniuliza ndogo, hawa watu wote ni wasomi kutuliko. Umeniuliza hivi, anwani iliyoandikwa kichwa cha Yesu ni ya kweli ya urongo? Nikakujibu ni ya urongo, kwa sababu Yesu hajai kuwa mfalme, kwa sababu yule aliandika huyu ndiye mfalme wa Israeli.
Sasa
Sasa Yesu hajai kuwa mfalme, hiyo anwani ya urongo.
tusome hapo Mathayo 2:2 umalize basi.
Ya 2:2 tumesoma itamaliza.
2:2 Mathayo. Soma malize.
Soma 2:2 umalize, tuende kwa swali nyingine.
yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Aha.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Hey. Aha. Na
Sasa swali langu, acha kwepa swali langu mwalimu. Acha kutoroka swali langu tafadhali. Acha kutoroka swali langu.
uliza swali yako.
Swali langu bado nasema pale.
Nisomee Marko 15:26, niweke swali langu vizuri ulisikie.
Kumbe huko umeweka vizuri.
Niliweka vizuri, umetoroka na kurudisha rudisha pale bado.
Sijatoroka, watu wako hapa. Haya, msomee hiyo ya mwisho, tuende kwa swali nyingine.
15:26 Marko.
15.
Kwa sababu ameuliza swali na hakuna mtu anamtoroka. Ameuliza hii anwani iliyowekwa kichwani kwa Yesu kuwa ni mfalme wa Yahudi ni kweli? Kamwambia ni urongo. Yesu hajaitawala Uyahudini, na katika historia zote hakuna historia inayosema Yesu alitawala kwa Wayahudi. Kama kunaye msomi wa historia atuletee hapa, iwe ni bishop ama ni archbishop, atupatie historia ambayo Yesu alitawala kwa Wayahudi. Yesu hakutawala wakati wake, kuna watawala wengi waliokuwa wanatawala. Hata akishikwa alishikwa kwa sababu ya amri ya mfalme aliyekuwa anatawala wakati huo. Utashikaje mfalme mwenzako? Safiri.
Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi.
Na mpe mic.
Swali langu ni hili.
Nauliza.
Kwa kuwa tuna mimi pamoja na Wakristo wenzetu tuamini Yesu alisulubiwa, na ile anwani lililowekwa pale lilikuwa ni mfalme wa Wayahudi.
Naam. Naam. Naam.
Basi nikakuuliza swali kwa mujibu wa mafunzo ambayo nimekuwa nikifuatilia, mkasema kwamba Simioni Mkirene ndiye aliyesulubishwa.
Naam. Naam. Naam.
Nikakuomba andiko mahali popote utatoa, hata kama ni kwa gazeti, hata kama ni kwa Biblia, nipe andiko Simioni Mkirene akawa mfalme wa Wayahudi.
Naam. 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 Mpe huyo. Chukua maiki. Nadhani kaka yetu hakupata chochote. Nimemwambia Simioni Mkirene hajai kuwa mfalme wa Wayahudi. Yesu hajai kuwa mfalme wa Wayahudi. Hiyo anwani ya urongo, kwa sababu kama Yesu alitawala tungepewa alitawala mwaka huu mpaka mwaka huu. Aliyetoka ni mfalme Herode, akaingia Yesu. Wafalme waliotawala katika Israeli wanatajwa. Daudi alikuwa mfalme na ufalme wake unajulikana. Nabii Suleimani alikuwa mfalme na ufalme wake wakati anatawala unajulikana. Yesu anasema yeye hana mahali hata pa kuweka kichwa chake. Sasa wewe unatushindilia pale kusema kwambia hiyo anwani ya urongo. Kwanza kusema Yesu amesulubiwa, hii ni urongo wa kutaka watu wafanye zinaa na wafanye machafu waingie peponi katika mlango wa nyuma. Hamna kitu pale, kwa sababu wewe unaambia mtu azini, Yesu amebeba dhambi zako, wakati kila mtu atabeba dhambi zake, na anayesamehe mtu ni Mungu, sio Yesu. Yesu hana uwezo wa kwenda akisamehe watu hata madhambi zao. Ukifanya dhambi unatubu kwa Mungu, sio kwa Yesu. Mpe huyo aulize swali yake, swali moja moja.
Aya, safi. Swali ni moja peke yake niko nayo leo.
Naam, jina yako gani?
Jana ulisema, oh, jina langu ni Peter.
Asante.
Jana nilikuwa na wewe pamoja na wewe hapa na ukakili wazi ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Naam. Yesu sio mwana wa Mungu.
Ukasoma Qur'ani.
Na narudia tena, Yesu sio mwana wa Mungu.
Safi. Hapo ndio nauliza swali.
Lete swali.
Nataka unisomee Qur'an 601.
Qur'ani 601.
601.
Ainjike swali yake. Kabla hajainjika nisaielewa. 601 Qur'ani.
601 inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikiaje awe na mwana hali hana mke?
Kabisa. Ehe. Asante. Ehe. Asante.
Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kuvizaa.
Ehe. Mpe mic.
Imesema ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana nini?
Hajasema kwa sababu, rudia aya, usiweke vitu vyako hivi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ehe. Ehe. Eh. Mpe mic.
Hali hana mke, sivyo?
Kabisa, hana mwana sababu hana mke.
Haya, nisomee 18:50 Qur'an, alafu niseme swali.
Asante. Alafu injike swali yako kuhusu shetani ana watoto.
18:50.
Safiri.
18:50 inasema,
Asante.
nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adamu, basi wakamsujudia isipokuwa Iblisi.
Ehe. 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 Naam.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na alivunja amri ya Mola wake.
Eh. Naam. Naam.
Je, mnafanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu?
Eh. Ehe. Asante, mpe mic.
Swali langu.
Naam.
Biblia, Qur'an imesema ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke.
Kabisa.
Shetani ana kizazi, mke wake nani?
Naam.
Hiyo peke yake.
Hatujatajiwa mke wake.
Haya, sasa kama yeye hana mke, kizazi alizaa na nani?
Anawezekana haijasemekana hana mke, wewe ndio unacheka kwa sababu shetani ni miongoni mwa majini na masulia ndio anakujibu, si umeuliza swali unashangaa.
Jibu hiyo swali. Safi.
Shetani sio Mungu. Shetani huwezi kumlinganisha na Mungu.
Aha.
Shetani ni kiumbe cha Mungu, na shetani alikuwako miongoni mwa majini, na majini wanaoa, majini hawaishi hivyo.
Safi. Aha.
Wewe una habari wewe?
Swali, mke wa shetani nani?
Mke wa shetani hatujatajiwa jina yake.
Yana Mungu.
Mungu hana mke kwa sababu Mungu ndio muumbaji. Kazi ya Mungu ni kuumba.
Safi.
Tulia, usiongee nikiongea, nataka nikuweke sawa. Mungu anaumba, shetani ni kiumbe cha Mungu. So shetani ana uwezo wa kupata mke kwa sababu shetani, tulia kwa pole, ameumbwa na Mungu. Sio shetani aliumba Mungu, hapana. Shetani ni kiumbe kama mimi nilivyoumbwa na Mungu. Ndio unaona mimi napata mke tunazaa, lakini Mungu hazai kwa sababu yeye ni muumbaji, hana sifa ya binadamu. Binadamu ndio wana sifa ya kuzaa. Mungu sifa yake ni muumbaji, shetani haumbi. So shetani akiwa na kizazi hamna tatizo.
Swali ni moja, mke wake nani kazaa na yeye kizazi?
No. Nikakujibu hivi, hatujatajiwa mke wa shetani jina yake ni nani, hakukutajiwa. Vile hakujatajiwa wake wa majini wanaitwaje, lakini majini wanaoana, lakini hatujaambiwa ati jini fulani mke wake ni fulani, jini fulani mke wake ni fulani, shetani mke wake ni fulani, hatujatajiwa.
Toa andiko shetani ameoa. Toa andiko hiyo shetani alioa.
Hakuna andiko hiyo.
Si umesema Waislamu majini yanaoa. Toa andiko shetani ameoa.
Hebu chukua mic, hebu chukua. Nadhani huyu kijana kujielewa ndio tatizo. Na ndio nikasema uwe umesoma kidogo ndio ukiuliza swali. Ameuliza hivi, mke wa shetani ni nani? Nikamjibu hatujatajiwa. Nikamwambia shetani ni miongoni mwa majini. Aya imetueleza na majini wanaoana katika nini zao, kwa sababu ni viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu na wanazidi kuendelea katika nini yao. Hiyo ni maisha ya majini. Mimi sio jini. Wewe ukitaka nenda ukaulize majini wanaoa wapi na wapi. Sasa sijui kama wewe ni jini ama unataka mwanamke wa kijini wewe. Kwa sababu sasa kujibu, alafu tulia, chukua mic, chukua mic.
Angalia, mwalimu.
Alafu hauwezi kulinganisha Mungu na jini au shetani, kwa sababu yule ni kiumbe cha Mungu. Mungu hazai. Qur'ani 112 ansa 1 ya Mungu ndio tumeelezwa. Ya jini inatusaidia nini? Ya shetani kuwa na kizazi asiwe na watoto inatusaidia nini sisi?
Sema,
Sioni mahali inatusaidia sisi. Sisi Mungu ndiye ametuambia hana mtoto, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala Mungu hana mke, kwa sababu wote wanaoitwa watoto wa Mungu wamezaliwa na wanawake. Yesu amezaliwa na Mariamu. Mariamu ni mwanamke. Watu wanasema Mariamu alipatana na Mungu ndio akazaa. Mungu wetu sio mwanaume wala sio mwanamke, maana yake hazai. Mariamu angekataa yule mtoto, basi sijui Mungu wenu angetoa mtoto wapi? Kwa sababu Mariamu angesema huyu mtoto anafanya abortion, ungefanya nini? Sikiza habari wewe.
sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja.
Sema. Sikiza, huyu ni Mwenyezi Mungu mmoja. Ehe.
Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudia na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Hey. Na na ehe. Ehe.
Hakuzaa,
Sikiza, Mungu ndio tunaambiwa hakuzaa, hakuzaa wala ya Mungu peke yake ndio tumeambiwa, lakini ya jini wala shetani hatujaambiwa ati shetani hakuzaa wala hakuzaliwa, hakuna hiyo.
hakuzaa wala hakuzaliwa.
So hatuwezi kujiwekea. Na sisi Waislamu tuna mipaka, tunazungumza yale yameandikwa katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So wewe ukinichomekezea ati nataka nijue shetani mke wake anaitwaje, mke wa shetani ananihusu nini? Tena mimi siko hapa kuchunguza wake wa watu, hata mke wako sijui anaitwaje. Sasa wewe unaniambia niende nikachunguze wa shetani anaitwaje?
Ustaz, labda aulize shetani mwenyewe.
Na baba. Labda uende, asante ubarikiwe msomaji wangu. Labda wewe kibarua uende kwa shetani ukamuulize mke wako anaitwaje, kwa sababu hata huyu ndugu yangu amesimama hapa sijui mke wake anaitwaje. So sina haja ya kujua wake wa watu. Sasa itanihusu nini? Mpe maiki niende kwa swali nyingine.
Safi, unajua umeweka mazingira wazi. Umesema ya kwamba hujui mke wa shetani na umekiri ya kwamba alikuwa ameoa.
Sijui.
Sasa sijui unajuaje ameoa?
Sijasema ameoa. Kwa kuelewa kwako ndio tatizo. Nimesema hivi na nirudie mara ya mwisho kwa sababu nina rekodi hapa. Nimesema hivi, hata wengine wananiambia nimekuelewa saizi. Waislamu sisi imani yetu tunajua majini wana maisha yao tofauti, wana magari, wana nini. Imeelezwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wana miji yao, wanafanya mambo yao, wana wake zao, wana watoto wao. Hiyo ni yao, hainihusu mimi binadamu. So huyu shetani ni miongoni mwa majini.
Sasa lao aende kule aone kifaa kizuri, mwanamke mzuri aoe. Wewe unamuuliza nini?
Sasa acha nikwambie,
Hakuji kwetu sisi wanadamu.
ndio nakuelezea. Umesema ya kwamba majini pia ni pamoja na shetani, si ndio? Sasa nataka nikwambie hiyo elimu ambayo unafundisha watu hapa ya kwamba Yesu si mwana wa Mungu ni elimu ya majini. Suratul Jinn, fungua. Alafu usome usikie majini wenyewe wakisema Mungu hana mwana wala hana, kwa sababu hana mke. Soma Suratul Jinn ukianza juu ukiteremka. Sura ya kwanza.
Maliza hiyo. 72 baba.
Suratul Jinn.
72 anza moja. Ukijana kutulia kwanza.
Sema
Huyu kijana ni Samuel wa kitambo. Tatizo yake understanding yake capacity mahali iko. Alafu vitu anazozungumza ni vitu amesikia kwa watu. Hebu soma hiyo aya alafu mpatie usikie swali atakayouliza na aya inavyosema. Soma aya.
ati mashetani zinasema, anasema mashetani zinasema, tulia, tulia.
Msomee aya, msomee aya msomaji wangu.
Sawa sawa. Acha wamelia, acha niwasomee. Sema
Safiri na.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tunaamini, wala hatujamshirikisha yeyote tena na Mola wetu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Na. Ehe. Na. Na. Ehe. Na. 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 Eh. Na. Ehe. Ehe. Na. Mpe mic, anataka mic.
Umesikia hapo, ni majini ndio yanaongea, yanasema ya kwamba Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Kumaanisha elimu ambayo mnasema ya kwamba Mungu hana mwana wala kwa sababu hako na mke ni elimu ya majini ndani ya Qur'ani.
Asante.
Hata hii.
Ampe. Wala hatukatai, lakini ngoja kwanza amalize kukochiwa na mwenzake. Ndio nataka sasa uconcentrate. Nikawaambia wacha aya isomwe na maneno atakayoyasema ni mawili tofauti. Amesema majini ndio wanasema kuwa Mungu hana mtoto wala hana mwana, lakini hajatueleza majini walitoa hayo maneno wapi. Rudia aya usikie mahali walitoa hayo maneno.
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa
Sema imefunuliwa kwangu ya kuwa,
kundi moja la majini
sikiza, kundi la majini.
lilisikia Qur'ani,
Sikiza, kumbe kundi la majini ndiyo elimu ya kusema Mungu hana mwana lilisikia kutoka kwa Qur'ani, kwa sababu lilikuja likasikiza Qur'ani. Liliposikia Qur'ani likasemaje?
lilisikia Qur'ani likasema,
Sikiza, ngoja wamalizane. Haya, rudia haya sasa na wajibu wote pole pole.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Ehe, sikiza, kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema hakika.
lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Tulia kwanza linasema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Maanake mwanzo halikuwa limesikiza Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imekuja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Majini ni viumbe, kwa sababu huyu Muhammad Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, na majini ni katika viumbe aliyoumba Mwenyezi Mungu. Likasikiza Qur'ani likasema, likasemaje?
Likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu,
Hakika. Tena sikiza, inasema Qur'ani inaongoza katika uongofu. Ndio Qur'ani ni huda linasi, inaongoza katika uongofu. Malizia.
kwa hivyo
Sikiza sasa, wanasema tumesikia Qur'ani, kwa hivyo sasa
tumeiamini.
kwanza wameiamini Qur'ani, na Qur'ani ndio inasema Mungu hana mke na Mungu hana mtoto. So hiyo elimu ya majini wameitoa kwa Qur'ani. Kama hawakusikiza Qur'ani wangesema Mungu ana mtoto kama Hawa 3:11 Mariko.
Basi maliza hiyo.
3:11 Marko.
Sasa hawa hawajapata mwongozo. Sasa hawa ni wale majini waliopotea, bado wanasema Mungu ana mtoto. Lakini hawa waliosikia Qur'ani, kwa sababu Qur'ani inaongoza, wakasema mashaallah, tumepata uongofu katika hii Qur'ani. Hakika sisi hatutamshirikisha yote na Mwenyezi Mungu, hatutakuwa miongoni mwa washirikina. Lakini huyu anakimbia, oh, asema majini ndio yamesema. Majini yamesikia kwa Qur'ani. Ndio nikasema uelewa wako, kuelewa kwako ni kuzito, unatakana urudi shule.
Soma andiko.
Urudi shule, nafunza bure hapa kwa msikiti. Soma haya baba.
Na pepo wachafu
Sikiza sasa, wale wachafu sasa, wale ni majini, wale wazuri wasaongoka. Sasa wale mapepo wachafu wanasemaje?
kila walipomwona
Kila walipokuwa wanamuona Yesu, wale wapepo wachafu.
Wachafu tena walikuwa wakianguka mbele ya Yesu, wale wachafu sio wazuri.
Walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe
Tena wanalia wanasema, wewe Yesu, wewe.
ndiye mwana wa Mungu.
Kumbe majini wachafu wanasema Yesu ni mtoto wa Mungu. Wale wazuri waliosikia Qur'an na wakaiamini, kwa sababu kusikiza unaweza sikiza na usiamini. Ukisikiza kisha ukaiamini, basi unajua Yesu sio mtoto wa Mungu. Kwa nini? Mpaka Musa alisema Yesu sio mtoto wa Mungu. 1:45 baba Yohana.
1:45,
Twende kwa swali ya pili.
1:45, kitabu ni cha Yohana.
Hivi yani Mungu alete ati Mungu azae mtoto, tena huyu mtoto Mungu anazaa na mwanamke wa duniani. Sio Mungu atakuwa pia ni dhaifu sana? Yaani Mungu anazaa mtoto na binadamu hapa duniani. Hii ni udhaifu wa nini? Soma 1:45. Twende.
Filipo akamwona Nathanieli.
Sikiza, Filipo akamwona Nathanieli. Safiri, wachana nao hao. Hao ndio wako hivyo, wanataka akifanya hivyo ndio usiconcentrate. Mimi nawajua. Hii ni plani inafundishwa kanisani ya KSDA. Wakiingia pale wakiona kimeumana wanaleta hiyo kidogo ndo msiendelee vizuri. Hii siri zote tunazijua. Tena SDA ya hawa ni tofauti na Jumapili. Hawa kwanza wana siri nyingi sana. Wakizika mtu hawatumii msalaba. Wakija hapa kwa sababu wana unafiki, wanadanganya watu msalaba, wanaamini. Kanisa yao hawaweki msalaba, lakini kanisa ya watu wa Jumapili wanaweka msalaba. Hawa sio Wakristo, ni watu wa ujanja. Safiri wewe.
Filipo akamwona Nathanieli
Filipo akamwona Nathanieli.
akamwambia,
Sikiza maneno ya Filipo, anamwambia wewe Filipo,
tumemwona yeye
Sikiza, tumemuona yeye.
aliandikiwa na Musa katika Torati
Tulia, tumeona yeye aliyoandikiwa na Musa katika Taurati. Nani?
na manabii,
Tena huyu aliandikwa na Musa na akaandikwa na manabii. Nani huyo?
Yesu, Yesu mwana wa Yusufu,
Yesu. Kumbe Musa aliandika na manabii waliandika. Yesu ni mwana wa nani?
Yusufu mtu
Malizia. Tena ni mtu, sio Mungu, ni mtu wa wapi?
wa Nazareti.
Hiyo kwisha. Kwa sababu haiwezekani Musa aongee uongo. Musa asema Yesu mwana wa Yusufu, tena ni mtu wa Nazareti. Haya, mpe huyo aitike swali yake.
Sasa
Na saa 12 inaelekea.
nimesikia tu nicheke kwanza sababu nauliza swali, usikuwe na wasiwasi.
Kucheka hujakatazwa na yeyote, ni afya pia.
Basi mimi nimesikia kucheka sana
Asante, ubarikiwe. Uliza swali yako, dakika ndogo sana.
na swali ni sawa, na unajua uzuri watu wanasikiza.
Naam. Kabisa, ndio unaona watu ni wasomi, wanaona vizuri sana. Huyu kijana leo anasema Yesu mwana wa Mungu, jana alituambia Yesu Mungu, wanamuona ni kuwakoroga.
Sasa wacha mimi niweke vizuri ndio niulize swali eh.
Swali. Lete swali. Sio kuweka vizuri, una swali huna swali.
Ningependa hivi ukijibu swali hakuuliza kitu kinahusiana na imani tofauti za Wakristo, huko ulikwenda mwenyewe. Na mimi nauliza hivi, katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume kuna uhusiano gani miongoni mwa Waislamu hawa wanadamu na miongoni wa viumbe ambao wanaitwa majini? Swali la kwanza. Swali la pili linakuja namna hivi: katika vitabu vya Biblia, Torati ya Musa, kuna pahali popote tunaweza pata andiko lenye linasema kwamba Yesu Kristo sio mwana wa Mungu? La tatu,
Kwani unauliza yote?
nauliza yote kwa mpigo.
Uliza yote na mimi nayapiga yote kwa mpigo moja. Mepesi sana.
Haya, swali la tatu, kuna andiko lolote katika Qur'ani ambalo linaruhusu Waislamu wakati wanapoenda kwenye ibada wanatoa viatu na kuingia kwenye msikiti?
Naam. Asante, mpe huyo. Sijui tuanze gani? Ngoja kwanza, usichukue mkono. Kama uko na swali utakaa utauliza. Asante. Nafasi iko ya maswali leo. Leo siku ya mwisho Tunaenda tukifagia zote. Kwanza ameuliza swali ya kwanza. Kitu ya kwanza, sisi Waislamu hatuna uhusiano wote na majini. Hatuna. Ila majini wao wenyewe 51:56 Qur'an.
51
Alafu Waislamu usiwe na wasiwasi, hao ndio wamefunzwa hivyo. Unajua akhlaka hakuna, yeye anacheka tu hivi hivi. 51 56.
51 56 inasema, sikuwaumba
Naam. Sikiza, Mungu anasema hakuwaumba.
majini na watu
Sikiza, hakuwaumba majini na watu. Kwanza uhusiano wetu na majini, majini ni viumbe, sisi ni viumbe, lakini namna wanavyoendeza mambo yao na namna sisi tunavyoendeza mambo yetu hatushirikiani. Kwanza hatuwaoni majini, binadamu haoni jini mpaka jini ajibadilishe kwa kiumbe kingine labda hiyo, lakini uone jini ndio huyu, hakuna binadamu anaona jini. Sisi tumewekewa pasia, sisi na majini kuna pasia. Majini wanatuona, lakini sisi wanadamu hatuoni majini ndio huyu, hatuoni. Lakini majini ni viumbe wa Mungu, na lengo la kuumbwa kwao ndio tunaingiliana pale. Wameumbwa lengo gani?
ila wapate kuniabudu.
Ila isipokuwa wamwabudu Mwenyezi Mungu. Majini waliumbwa lengo wamwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu hawezi umba kitu bure bure. Wala jini hawezi exist katika dunia kama hakuumbwa na Mungu, na kuna kazi maalum Mungu amemuumbia, amemuumba apate kumwabudu Mungu. Basi akimwabudu Mungu na imani ni ile ile moja. Mungu ni moja, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa sababu binadamu na majini na kila kiumbe imani ni ile moja Mungu ameteremsha. So sisi hatuna uhusiano wowote na majini, wala hatuoi binti zao wala wao hawaoi binti zetu. Na tumepatiwa katika mambo ya ruqya, mambo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majini wakianza, kuna wale wakorofi wakianza kuleta ukorofi wao, namna utawasomea kisomo ya ruqya, kuna wataalamu wa hiyo wanaondoka, kwa sababu binadamu alipewa elimu kuliko hao majini. Hiyo ni ufadhilisho Mwenyezi Mungu amefadhilisha mwanadamu. Ndiposa wakaambiwa msujudieni Adam, malaika mpaka malaika, binadamu amefadhilishwa na Mwenyezi Mungu. So sisi hatuna uhusiano. Swali ya pili ameuliza kutoka Musa, ndio hiyo, mpaka Daudi, kuna mahali wamesema Yesu mwana wa Mungu? Hiyo hakuna, na tumesoma wanasema Yesu si mwana wa Mungu.
Yesu si
Sasa hiyo ni swali ambayo kidogo itakuwa ni swali ya mtu si msomi, kwa sababu swali nalete hivi, kuna mahali popote pameandikwa mimi Salim sio rais? Kuna sehemu yote imeandikwa mimi Salim sio rais? Si lazima niwe rais ndio iandikwe nilikuwa rais ama sikuwa rais. Sasa nitaandikwaje historia yangu wakati sijakuwa huko? Hakuna mahali manabii wanasema Yesu mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu hazai. Na hii imani ya kusema Yesu mwana wa Mungu ni imani ya Warumi ambayo walikuwa wanaabudu Mungu mwanamke. Walikuwa Warumi na miungu mitatu, walikuwa na Mungu Baba, walikuwa na Mungu Mama na walikuwa na Mungu Mtoto. Wakati Warumi waliona hii imani itapotea duniani, wakaondoa Mungu Mama wakaweka Mungu Roho Mtakatifu, na imeandikwa 1:7 Rumi. Hii ni imani ya Kirumi, na ndio unaona Ukristo wote pia Ukatoliki, hakuna Ukristo duniani, kwa sababu Wakatoliki ndio baba na mama wa Ukristo. Wacha nyinyi yenu ya juzi ya Ellen G. White juzi juzi tu hapa Michigan, Amerika. Hii ni imani ambayo Warumi waliipanga wakaileta. Wakati waliileta wakaona sasa hapa kitaumana, wakaondoa Mungu mama, lakini andiko ya kusema kuna Mungu mama hawakuondoa kwa Biblia, waliibakisha pale. Naja huko 1:7 Rumi, alafu nipigie 19:27 wa kitabu cha Matendo ya Mitume, tumfunike huyo jamaa, twende kwa swali ya pili.
kwa wote walioko Rumi.
Sikiza, kwa wote walioko Rumi, nataka watu watege sikio sana, kwa sababu imani ya Kirumi ndio ilisambazwa duniani, na ndio unaona leo mtu anaweza fanya chochote na akasema amesamehewa na mtu binafsi. Kwa mfano mimi mwenyewe nilikuwa Mroma. Nikiwa Mroma tulikuwa katika siku ya Alhamisi, lazima tuende tukatubu kwa Fadha. Unapiga, wallahi alhamdulillah kwa Mungu kunipa neema ya Uislamu. Unapiga magoti hivi, Fadha ana chemba ameiweka hapo, chemba imewekwa hapo hapo ndani. Unamwambia Fadha, mimi nimeiba na nilizini na ule mke wa Njoroge na niliiba 500 ya Kamau, naomba unisamehe. Anakuambia mwanangu, nenda useme salamu Mariamu mara 20, baba yetu uliye mbinguni mara 30, mwanangu umesamehewa. Unaondoka unasema niko safi bana. Unaenda unasema hiyo, unakuwa safi.
Hawa unajua ni watu wamedandia gari nyuma, hawajajua. Hii ndio imani ya Roman Catholic ilikuwa pale. Sikiza habari wewe.
Kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu,
Kwa wote walioko Rumi, ati Warumi ndio wanapendwa na Mungu, na ndio unaona Waroma ndio kunatoka watu wanaitwa Baba Mtakatifu. Hakuna binadamu anafaa kupewa sifa ya utakatifu. Wewe unampatia binadamu Baba Mtakatifu. Safiri malizia wewe, dakika zinakimbia.
walioitwa kuwa watakatifu,
Waliitwa kuwa watakatifu.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ehe. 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 Ehe.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote,
Ehe. Kwa nini? Kwa ajili yenu nyote nyinyi Warumi. Kwa nini?
kwa kuwa imani yenu
Kwa kuwa imani ya nani? Imani yenu nyinyi Warumi.
inahubiriwa katika dunia nzima.
Imani ya Warumi ndio inahubiriwa dunia nzima. Mwanamke avae anavyotaka, mwanaume afanye anavyotaka. Yesu alibeba dhambi zetu. Ukimwi unapata wewe. Yesu atabebaje dhambi na abebi ukimwi? Jiulize, afala taakilun, hamfikirii? Hii ni imani ya Warumi walioweka. Walikuwa na Mungu mwanamke 19:27 Matendo ya Mitume. Siwezi hata 27 Matendo ya Mitume.
19.
Hii ni imani ya Kirumi. Ndio ukasikia Mungu ana mtoto, ni imani ya Waroma. Ndio unaona hapa naweka challenge. Hakuna mtu hapa hana kabila yake. Hapa tuna Wamasai, tuna Wakikuyu, tuna Wajaluo. Wale wazee wa zamani kabla missionary hawajaingia, hakuna wazee walikuwa na imani ya kuwa Mungu ana mtoto. Wakikuyu wanaangalia Mount Kenya wanasema Mungu ni mmoja na hakuwa na mtoto. Hawa Wamasai walikuwa na imani Mungu hana mtoto. Wazungu walipokuja wakaja na Mungu ambaye yuko na mtoto, kwa sababu watoe katika imani ya kweli. Uislamu unasimama Mungu hana mtoto, unaunga imani ya wazee wa zamani, Mungu hazai. Wazungu wakaleta imani sasa ya Warumi, wa Roma. Walipoileta wakaharibu kila kitu. Malizia baba.
Si kwamba kazi yenu
Sio kwamba kazi hii yetu.
ina hatari ya kudharauliwa tu,
Najua Idrisa anataka kulamba hii mic. Ehe.
bali na hekalu la Mungu mke,
Bali. Ehe. Arudia vizuri watu wasikie, wasije wakasema ulisema kuna Mungu mke. Walisahau kutoa katika Biblia.
bali
Waroma walikuwa wakiabudu Mungu mwanamke na ndiye aliyezaa, wakachukua mtoto wake wakamwita mtoto wa Mungu, tena wakampachika wakasema anaitwa Yesu, kwa sababu Mariamu alipozaa mtoto wake hakumuita Yesu. Na jina ya mtu ni noun, jina ya mtu haibadiliki. Kama wewe unaitwa Omondi, utabaki ukiitwa Omondi mpaka uende wapi? Kama wewe unaitwa Jakri, unaitwa Mora, utabaki hivyo hivyo. Jina ya mtu haibadiliki. Mbona hii jina ya Yesu ikawa inabadilika kila hatua, ili kuficha ukweli mahali ulipo? Rudia hiyo haya wasikie huyo Mungu mwana.
si kwamba kazi yenu, kazi yetu ina hatari ya kudharauliwa tu, bali na hekalu la Mungu mke, hekalu la Mungu mke aliye mkuu, Artemi.
Ehe. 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 Eh. Eh. Aliyo aitwaye nani? Alikuwa anaitwa Artemi, huyo Mungu mwanamke. Huyo Mungu mwanamke ndiye alizaa mtoto wake. Alipozaa mtoto wake ndio unaona anasherekewa tarehe 25 Disemba. Sio mtoto wa Mungu wala sio mtoto wa Mariamu, ni mtoto wa huyu Mungu mwanamke, kwa sababu Yesu hakuzaliwa 25 Disemba. Na kama kuna mtu anaandika Yesu alizaliwa 25 Disemba, mimi mkutano sifanyi tena, atoe hiyo andiko na tuonekane sisi Waislamu warongo, atoe hiyo andiko.
Meza iko hapa. Meza iko hapa.
Yesu kazaliwa 25 Disemba, hakuna. Huyu ni Mungu, huyu mwanamke ndiye alizaa mtoto wake. Alipozaa ikaletwa duniani, ikawa ndio hiyo imani inayoletwa. So Mungu hana mtoto. Haya, mpe huyu wa mwisho huko.
Swali ya mwisho,
Gani ya mwisho ilikuwa?
Ah, huyu patia huyu.
Swali ya mwisho ilikuwa gani? Hebu nikumbushe.
viatu Waislamu.
Oh, kutoa viatu msikitini. Kwanza kutoa viatu msikitini, hiyo ni sunna, lazima uelewe vizuri. 20
11.
Suratu Taha.
20:12 au 11,
20:11.
kama sijakosea.
Basi alipofika akaitwa,
Sikiza, Musa alipofika akaitwa,
Basi alipofika akaitwa,
Musa alipofika akaitwa, ewe Musa, hiyo ni Qur'an.
ewe Musa, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako.
Bila shaka mimi ndiye Mola wako. Basi sikiza, Musa anaambiwa vua viatu vyako, kwa sababu mahali aliposimama ni mahali anaongea na Mungu. Sisi tunafuata sunna ya manabii. Musa anapoongea na Mungu aliambiwa vua viatu kwa Qur'ani, ndio na sisi tunavua viatu. Short and clear. Sasa nyinyi kuvaa viatu sijui nani aliwaambia. Mpe huyo mwingine tusikie swali. Ah, wewe tunaenda na line. Venye mlikuja unauliza swali. Mpe huyu kama ana swali huyu. Ake nataka ndio nimalizia hapa, naona muda unakimbia kama charani. Aha, kaka wewe anakuita nani? Wanakuita nani?
Mimi naitwa David.
David, asante, ubarikiwe David, Mkristo.
Mimi ni Mkristo SDA.
Asante. Wadhehebu gani ndio nijue vizuri? SDA. Oh, asante, ubarikiwe.
Sasa jana mlijaribu kusema eti hakuna mtu anastahili kuombea mwingine.
Naam. Kuombea.
Sijui mumesahau.
Kuombea, uliza swali yako nitakujibu tu penye utauliza.
Sasa nataka mnisomee Jobu 1 mpaka 7 halafu niulize hiyo, mnijibu hiyo swali.
Ayubu 1:7. Chacha baba. Na mdogo hapa.
Ayubu.
Labda kusikiza kwenu ni tofauti kwa sababu anasema ati tulisema hakuna mtu anafaa kuombea mtu mwingine. Hiyo hatujasema hivyo, kwa sababu katika Uislamu tunajua mamako kwanza mzazi akikuombea dua inaenda direct kwa Mungu. So sisi tunawafanyia mpaka wazazi wetu mema watuombee dua. So tunakubali dua bana. Sasa sijui wewe ulisikiaje? Maana hakuna Muislamu anasema ati hakuna mtu anafaa kukuombea bana. Sisi tunaenda kwa mama zetu na tunawaambia tuombeeni dua. Tunaenda kwa baba zetu tunawaambia dada niombee dua. Tunaenda kwa Waislamu tunawaambia Waislamu na matatizo niombeeni dua. Sasa sijaelewa ulisikiza wapi? Labda ni kuabudu na kuomba dua. Kuomba dua tunaombewa na kila mtu. Hata saa hii naambia Waislamu hapa watuombee dua kwa sababu tuna safari nzito sana. Tukitoka hapa tunaenda hapa Tasia, tukiingia hivyo vijijini, alafu tuingie Central Province hapa sehemu za Kiambu, sehemu ambayo mimi mwenyewe nimetoka huko kuwafikishia hii ujumbe. Safiri 1:7 Ayubu.
Bwana akamuuliza Shetani,
Mungu akamuuliza Shetani, yaani wewe Shetani umetoka toka wapi?
umetoka wapi wewe?
Yaani Mungu hakuwa anajua huyu Shetani ametoka wapi. Amuulize wewe umetoka wapi? Malizia.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Shetani akamjibu Bwana,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
yaani Shetani anamwambia mimi nimetoka katika kupiga marapu. Yaani vijana wanasemanga marapurapu huko duniani bana. Nimekuwa nimechoka napiga marapurapu zangu.
na katika kutembea huku na huku.
Na katika kutembea huku na huku.
Hivyo kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Je? Yaani wakati ulikuwa unapiga maraundi, umeona ule mtumishi wangu Ayubu yuko pale? Umemwona?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Hakuna mmoja aliye kama yeye duniani huyo Ayubu.
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu
Mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu,
na kuepukana na uovu.
ameepukana na maovu. Huyo ni Nabii Ayubu. Mpe mic.
Hamukusoma. Mimi nilikuwa nasema Jobu 1, sio Jobu 1 mpaka 7.
Hebu weka swali yako. Kuna tatizo gani hapo kwa Job 1 mpaka 7? Lengo tuweka kwa lengo, maanake muda nao unatuacha kabisa.
Haja yangu ilikuwa kusema jana mlikuwa mnasema eti saa zingine mtu anaombea mtu kumutoa mambo ya maybe dhambi.
Naam.
For example vile umesema Catholic, Pope anasema nimekuondolea,
Hiyo hakuna. Hiyo nayo hakuna. Binadamu hawezi kukuondolea dhambi ila Mungu, kwa sababu wewe umemkosea Mungu, hujakosea huyo binadamu. Kwa sababu unapozini haukosei mtu, unamkosea Mungu. So ili usamehewa lazima umuombe huyo huyo Mungu akusamehe. Kwa mfano umezini na mke wa mtu, hiyo ndio unaambiwa kwanza uende umuombe huyo mtu msamaha.
ndio nimesema Job 1.
Tulia kwanza, tulia. Na ukimalizana na huyo mtu lazima urudi tena kwa Mungu kaombe msamaha. Umepata? So kama nyinyi mna binadamu anayewasamehe dhambi, sijajua, kwa sababu dhambi anayesamehe ni Mungu.
Mimi nasema kama
Yesu amefundisha Mungu ndiye atusamehe dhambi. Yobu 1:1 chapter baba, teremka kama charani.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Tulia kwanza.
Hebu Waislamu nione kwa ishara ya mikono, Waislamu ambao tuko hapa, tuweke chini kwanza. Waislamu na ujumbe mmoja, kwa sababu